Leo tugeukie hapa sasa nchini Tanzania. Ni Mkwakwani Tanga, na ni fainali ya kombe la FA, wanalambalamba Azam dhidi ya wananchi Young Africans. Wananchi watamkosa Fiston Mayele pamoja na Aziz Ki ambao wameenda kuzitumikia timu zao za taifa. Kalenda ya FIFA hivyo inawataka, na tumesikiliza baadhi ya viongozi kutoka pale Young Africans wamesema kwamba walipeleka barua wakaziomba baadhi ya timu, lakini mataifa hayo mawili kidogo amechelewa kurespond na amewataka wachezaji wao waende. Ni taarifa official kabisa hizi ambazo kwamba watazikosa. Hatufahamu, labda inawezekana kwa namna yote kafanyika wakawepo, labda ni psychology inachezwa hapa, hatufahamu pia. Kwako wewe sasa unaenda kuitazama ni fainali ya namna gani? Kwanza tuanzie hapo.
Itakuwa ni fainali ngumu na si kwamba labda Yanga wanacheza sijui ni kama trick. Ni kweli kwamba Fiston Mayele na Stephane Aziz Ki hawapo kabisa nchini, wameshaondoka.
Ni rasmi.
Rasmi hawapo. Kwa hiyo itakuwa ni fainali ngumu inazikutanisha timu bora, timu ambazo ukiangalia Yanga kwenye safari yake ya mpaka anafika fainali amefunga goli moja tu kwa Azam amefunga magoli mawili tu, lakini Yanga amefunga magoli 22 mpaka anafika fainali hii. Kwa Azam amefunga magoli 18. Kwa hiyo ukiangalia takwimu za hizi timu mbili inakuonyesha kwamba itakuwa ni fainali bora. Kusema kwamba Yanga wanamkosa Fiston Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki, pengine itakuwa ni timu ya kawaida. Huo utakuwa ni uongo. Kwa nature Mwalimu Nabi alivyoitengeneza timu yake haimtegemei mtu mmoja, ameitengeneza kama system. Unajua system ukitoa kimoja sio kwamba yani itakuwa imestop, itafanya kazi lakini sio kwa ubora ule, kwa hiyo inaweza ikawa replaced na kitu kingine. Kwa hiyo Yanga atakuwa na mchezo mzuri kama alivyosema kocha Ongala wa Azam, akasema Yanga wana individual players wazuri wengi tu, sio hawa wawili ambao umewataja. Yanga amekuwa na kisifia kikosi kipana, pia anaweza akafanya rotation na wachezaji wengi na akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nategemea utakuwa ni mchezo mzuri sana, lakini pia Azam na wenyewe ukiangalia na wenyewe wana mchezo mzuri sana. Timu yao ni nzuri na kiu haina kombe lolote mpaka hivi sasa, kwa hiyo huenda mchezo huu wa leo wakautumia kama turning point. Lakini pia watakuwa wanacheza mchezo huu wa leo wakikumbuka ile kauli ambayo alitoa Fiston Mayele kwamba Azam ni wakamiaji, huenda wakapambana zaidi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo waweze kuondoka na ndoo hii. Wameshakutana na Yanga, hii ni mara yao ya pili wanakutana na Yanga kwenye fainali hii. Fainali yao ya kwanza na Yanga walifungwa 3-1. Baada ya hapo akaja kumfunga Lipuli goli 1-0, wakawa wamechukua ubingwa. Kwa hiyo Azam ameshachukua mara moja, Yanga ameshachukua mara mbili michuano hii, si ndio? Kwa hiyo naiona fainali fulani vya kupambania. Yanga anataka amfikie Simba ambaye ndo amechukua mara nyingi zaidi kombe hili, lakini pia Azam anataka amfunge Yanga msimu huu aondoke na hela kikombe, lakini pia amfikie Yanga kwenye idadi ya makombe ya Azam.
Okay, kuna vitu vile ambavyo sasa hivi tunavitazama sana katika mchezo huu wa fainali. Ni Yanga ambayo iko na ubora sana katika msimu huu na Azam ambayo inajitafuta kwenda kujiweka ili iwe sawa. Unadhani ni timu ambazo mbili, moja na morali sana na kuna timu nyingine ambayo inataka itumie nafasi hii kwenda kunyanyuka. Pengine kwa kisaikolojia au kwa mindset ambayo ukizitazama hivyo, unaona nani unampa favorite katika huu mchezo?
Huenda ikawa tofauti kidogo kwenye mchezo wa leo. Nadhani ukiangalia safari ya Yanga ambayo ameifanya weekend hii, michezo ambayo amecheza tangia alipotoka Algeria, amecheza takriban almost michezo 9. Huu wa leo unakuwa mchezo wao wa 10. Naamini wachezaji watakuwa na fatigue, mwili utakuwa umechoka, hawajapumzika, wametoka Jumamosi wamesherehekea ubingwa, Jumapili asubuhi inabidi muondoke muende Tanga. Sidhani kama wamepata muda wa mazoezi wa muda wa siku 2-3 kufanya mazoezi ya pamoja kama timu. Na hata kama jana walifanya mazoezi hawezi kuzidi mazoezi ya masaa 2. Itakuwa mazoezi almost ya saa 1 au nusu saa. Kwa hiyo nahisi wachezaji wake watakuwa na fatigue tofauti na Azam FC ambao wamekuwa wamecheza nyumbani mechi ya mwisho, walikuwa na muda mrefu pia wa kupumzika. Naamini kwenye mchezo wa leo nafasi kubwa sana kwenye asilimia 100 Azam nampa 55, Yanga nampa 45. Kwa hiyo Azam ana nafasi kubwa sana ya kushinda hii mechi ya leo kama atatumia madhaifu ya Yanga ambayo anayo hii leo. Ya kwanza uchovu, lakini pia kukosekana kwa baadhi ya wachezaji pengine inaweza kuwa kisaikolojia kwa baadhi ya wachezaji haiko vizuri, japokuwa kwenye michuano ya Azam msimu huu ukiangalia Yanga walikuwa wamtumii sana Fiston Mayele, walikuwa wanamtumia Clement Mzize na ndio top scorer kwenye kikosi chao kwa upande wa kombe la shirikisho la Azam na magoli 6. Kwa hiyo Azam ana nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa leo.
Nimemsikiliza kocha Cedric Kaze amelalamikia sana ratiba kama vile ambavyo wewe umesema. Unaiona hii kulalamika kwake na ratiba ambayo kama wewe umesema kwamba tumeshuhudia kweli siku ya Jumamosi ameshinda barabarani, naweza kusema hivyo. Ilikuwa ni holiday ambao walikuwa wanashangilia ubingwa wao, ni kitu cha kawaida kufanya parade kitu kama kile.
Unaiona hii itakuwa ni kama mind game ama kuna kitu ambacho Yanga wanatuma salamu, labda unaweza kusema sasa tumechelewa, labda Azam zakaja kwa kutumia kwamba watakuwa wamechoka wale, wamefanyaje na nini. Unaiona pia inaweza kama sababu ya Yanga pia ku take advantage kwenye hilo.
Mbaya zaidi, mpira wa Tanzania tumewekeza zaidi kwenye siasa kuliko kwenye ukweli, lakini ukweli ni kwamba ratiba ya ligi yetu, ratiba ya michezo ya ndani si nzuri. Haizipi nafasi muda wa kujiandaa, yani haizipi nafasi timu muda wa kujiandaa. Haiwezekani mtu acheze mechi 10 ndani ya almost siku kama 10 zote, yani anacheza leo anapumzika ngapi, anacheza leo kama siku ngapi ngapi, mechi zaidi ya 10 au 4. Kwa hiyo ni mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo anachokisema Kaze si mara ya kwanza ukisema leo, alishawahi kusema huko nyuma, msimu uliisha pia alisema. Ni kweli bodi ya ligi wanatakiwa wajiangalie wanapopanga ratiba zao mwanzoni mwa msimu, hakikisha kwamba ratiba yao haiingiliani na ratiba ya CAF, haiingiliani na ratiba ya FIFA. Hata Yanga kuwakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu leo hii, anayetakiwa kulaumiwa ni bodi ya ligi na TFF, wanatakiwa kulaumiwa kwa hili, kushindwa kupanga ratiba nzuri ambazo hazitoingiliana na ratiba nini na kalenda ya FIFA, kwa sababu muda huu tunazungumza mimi na wewe hapa, kalenda ya FIFA imeshaanza, lakini kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano wa Lydia Ucho, Yanga wamemuomba tu bana, tunaomba amalizie leo usiku, anaondoka. Kennedy Musonda the same pia, kesi hiyo hiyo, akimaliza leo inabidi aondoke. Djigui Diarra the same, hiyo ni kesi ile ile pia, akimaliza mchezo wa leo jioni anaondoka. Kwa hiyo kuna makosa mengi makubwa sana kwenye upangaji wa ratiba kwenye soka la Tanzania ambalo nadhani wanatakiwa walifanyie kazi.
Kuna hili ambalo msimu uliopita vilabu vilielewana, nadhani ilikuwa ni msimu uliopita, kwamba kusiwe na vipolo. Timu inapowakilisha michuano ya kimataifa, basi kama ni bleki ichukuliwe kwenye ligi ili kusiwe na hivi vipolo. Pengine vilabu labda hawakuangalia haya kwamba kutakuwa na mlimbikizano wa ratiba itabanana, kwa sababu pia unavyosogeza siku mbele budget na gharama pia ya kuendesha timu na kwa bado ratiba, ina maana hizo budget inabidi pia zibadilishwe pia. Vilabu vilikurupuka kusema kusiwe na vipolo pia, ama hii huu mfumo ambao wameamua kuenda nao ndo sawa. Wewe umelaumu pia
Unajua, ukijiuliza kwamba kusiwe na vipolo, nikupe mfano mrahisi. Tuchukue ligi ambayo imefanikiwa duniani nadhani EPL.
Premier League
Yeah. Kuna timu zinacheza UEFA pale, si ndio?
ya City
Nyingi tu, yani sio sita, labda unakuta 4 zile zinacheza UEFA, si ndio? Ulishaona vipolo vya mechi 6 7? Ulishakutana na hiyo kesi, yani kwamba City na mechi 5 hajacheza ni kiporo sababu anacheza UEFA.
sana ni mbili
Na hiyo mbili, ratiba ya ligi kumalizika huwa haiwezi kusababishwa na viporo hivyo. Vitatafutiwa tarehe za katikati, vitapangwa. Kesi iliyoshindikana kwenye hizi mechi ligi yetu hapa, Yanga na Simba, hizi timu kubwa zinachezaga sana Jumamosi na juma ngapi. Kwa hiyo walitakiwa waangalie, kuna muda zilikuwa hapa katikati zinapoteza siku kadhaa nyingi, wapo nyumbani, wako tu kambi. Zile ndio siku walitakiwa wazijaze magepo, wazijaze magepo, wazijaze magepo. Yaani inatakiwa ukimpa mtu ratiba, let's say msimu unaanza 2023 2024, ratiba hii hapa, mtu anaangalia anajua kumbe nikipambana fainali ya FA nitaicheza tarehe hii, nikipambana nitacheza mechi fulani na fulani nitacheza tarehe hii. Tupe ratiba ya mwaka mzima, itakuwa ni rahisi sana. Hata kama kuja kutokea kushake isisheke eti kaongeza tarehe ya kwenda kumalizika kwa ligi, a shake, tafuta tarehe ambazo unajua katikati zitakuwa wazi, lazima fix ile mechi. Malkia alifariki mwaka huu, mwaka jana.
mwaka jana.
Mwaka jana ligi si ilikuwa inaendelea. Jumamosi yake ambao walitakiwa wacheze mechi walistop, si ndio? Ulisikia mechi zimesogezwa mbele, zimezidishwa muda wa kumalizika kwa ligi. Kulikuwa na World Cup hapo katikati, si ndio? Tena wakati wa World Cup sisi tulikuwa tunacheza. Lakini sisi tumekuwa wa mwisho kumaliza ligi, walioenda kwenye World Cup wamekuwa wa kwanza kumaliza ligi. Kwa hiyo upangaji wa ratiba ndio uzingatiwe, yani fateni zile sheria kwamba tunaangalia ratiba, kalenda ya FIFA inasemaje, CAF wenyewe wakoje, tuwahi kumaliza ligi mapema. Ni advantage pia kwetu ligi mapema.
Tuwahi kumaliza. TFF kuna una ujumbe hapo unawasilisha.
Hapo waliangalia wanafanya vizuri, lakini sasa kwenye hili wajiangalie na wenyewe. TFF pamoja na bodi ya ligi ambao ndio wahusika wakubwa.
Okay, sawa. Tukiachana na fainali ya Azam ambayo ni kombe la FA pia ambayo ni Yanga na Azam pia tumezungumza hapa.